Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ya, tuko na somo yetu ambayo tunaenda kupunguza tu, tunaenda kupunguza siku ya leo, lakini hatuguse fasi, hatuguse fasi batu ya Mungu, hatuguse fasi. Hata mwezi mzima tungelibakia tu juu ya kichwa cha Yohane. Amen. Na tumesema ya kwamba kichwa cha Yohane kimeoza kwa ile sahani yenyewe ulikitia ndani, kinatoa harufu, kimeanza kunukia kwa ile sahani yenye ulitia hako kichwa cha Yohane. Usiwe rancunier Mkristu, Mkristu mwenzangu, usiwe rancunier, usiwe mtu wa kuweka bisirani, usiwe mtu wa kuvizia wengine. Mkristu ni mtu mwenye hana mipaka. Mkristu, jinsi Bwana wetu Yesu alikufa kwa msalaba, alisema njoni nyote mnaolemewa, mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito. Na ni hivyo ndivyo caractère yetu ilivyo. Ukiwa rancunier, uye kama kichwa yule mtu unaiweka kusahani na haitakufalia kitu.
Yesu tuhurumie.
Yohane alienda kuzikwa mara pili. Halo. Saba na mkata kichwa, wanafunzi wakakuya wakabebaka kiwiliwili wakaenda kuzika. Huyu mama Herodia na mtoto yake Salome nao wakabakiana na kichwa, kikaanza kuoza, kichwa kikaanza kubanukia, kikaanza kubatoea harufu, hakuna cha kuifanya. Nao walifikia kwenda kuzika ile kichwa peke yake. Kanisa, wakati uko natia rancune juu ya mtu, uko naweka kasirani juu ya mtu mwingine, ujue kama kichwa ya yule mtu ulishaikata tayari, umesha kuharibisha ule mtu, umesha kuua. We mwenye uko na bula mabilapo bwa kimashetani, mi siwezi juu ya ule, siwezi juu ya ule, siwezi. Kanisa, roho gani ile? Kichwa cha Yohane kitakufanyia nini kusahani? Ukatale ufalme, ukatale ufalme. Mfalme anasema hata ni sehemu ya ufalme wangu nitakupa, hata ikiwa ni sehemu, ikiwa ni sehemu ya ufalme, lolote utakalo nilomba nitakupa. Benzako biko maombi, biko wanamwambia Mungu tutendee, tufanyizie, lakini wewe yenyewe binayela kuroho yako ni rancune, ni rancune, ni mtu wa kasirani, mtu hawezi samea, mtu hawezi kuachilia mtu vile ulisemaka papa na njo vile jinsi vile ulisemaka mama na njo vile, haiko alama ya Ukristo. Tunaenda mbinguni. Kichwa cha Yohana hakitatufalia kitu tusipohitaji sehemu ya ufalme na mambo ambayo inaweza kufanikisha maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia kanisa la Mungu, tunaenda mbinguni, hakuna wakubakia katikati yetu, sote tuko katika ile mwaliko mtakatifu. Amen.
Amena.
Leo nataka kusia neno moja kidogo tu, kusimama. Kusimama, si kusimama tu. Na ndio maana unaona leo mimi nahubiri, mimi nasimama. Ni kusimama tu, ni kusimama, hakuna wa kuanguka, hakuna wa kurudia, ni kusimama, kanisa la Bwana. Ya msomaji mzuri, karibu, tunapiganisha tupate muda tuseme neno la Mungu. Haleluya. Ile kitabu ya Yohana sura ya, kitabu ya nani ya Mathayo sura yake ya 14 mstari wa 3 na wa 4 peke yake itatusaidia katika mchana wa leo. Karibu mama.
Amina.
Amena.
Tunasoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 14 Mstari wake wa 3 na wa 4.
Amen.
Soma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi. Maana Herode alikuwa amemkamata Yohana, akamfunga, akamtia gerezani kwa ajili ya Herodia, mke wa Filipo nduguye. 4. Kwa sababu Yohana alimwambia, si halali kwako kuwa naye. Amen.
Tulishangilie neno la Bwana. Amen. Yeah, kanisa nataka sema kidogo. Na hii ilikuwa hivi. Baba yake na Baherodi. Huyu baba aliitwa Antipater. Antipater ndio ilikuwa jina yake. Baba yake na Baherode. Huyu baba ukisoma historia yake alikuwa ni mwanaume kweli. Alikuwa ni mwanaume kweli. Nataka unifuate vizuri, Bwana Yesu akupe neema. Batu ya Mungu, huyu baba katika maisha alijua kujitafuta. Na kulikuwa Kaisario mkubwa, unajua ile wakati ni Roma ndio ilikuwa inatawala dunia. Na hapo Yerusalemu balikuwa hapa Yudea balikuwa banatuma mtu mwenye alikuwa anasimamia pale, alikuwa anaitwa Julio, ndio alikuwa Kaisaria mkubwa. Julio ndio alikuwa Kaisaria mkubwa kwa ile wakati, na ilikuwa makarne kama ya tatu hivi, si kama sidanganyiki, ama ya nne. Sasa huyu Julio akaanza kuona hawa watu wa Misri, kukakuwa barebere bama ba Kimisri benye biko na kuyaka banakuya kuwapiganisha. Sasa wakati huyu Julio akasema hapana, acha nipigane na haba kusudi ili taifa lipate amani. Lakini huyu Antipater hakukuwa jeshi, lakini alikuwa ni mwanaume mwenye anajua kuchangamuka na kujitafuta. Na wakati alisikia vile, na akajua kama aba ba Misri biko naanza kutukosesha shie amani, na hivi huyu Julio anapanga kusema aende apigane nabo, naye akaenda akamfuata Julio akamwambia, mi siko jeshi, lakini mi nataka niende pamoja na weye, nataka na mimi niende kupiganisha aba batu banatukosesha usalama. Na huyu Julio akajaribu kumkatalia, lakini akajikaza akasema basi twende. Bakaenda. Sasa huyu mwenye halienda haiko jeshi, na naomba unisikilize kanisa, njo mwenye alikuya kuonekana muvita, yeye njo mwenye akakuwa champion, akakuwa sasa vile njo mwenye iko jemadari mkubwa wa vita, njo mwenye alipigana akapigana akapigana na bakafikia bakapata ushindi. Wakati walipata ushindi kwa kurudia, akasema huyu Julio akasema sitamwachilia hivyo. Pale pale akakuya akamproclamer akasema, weye njo nakuwa mkubwa wa Uyahudi wote, wewe njo uanze angalia Uyahudi yote, wewe njo unakuwa mkubwa pale. Naye wakati alipofika na kuwa mkubwa, sikiliza jambo yenyewe alifanya. Akakamata watoto yake wawili, akakamata huyu Herode akamtia naye anakuwa gavana ama gouverneur wa Yerusalemu. Akakamata huyu mwingine wa mdogo, jina lake ndio Sina, akamtia akakuwa naye gavana ama gouverneur wa Galilaya. Pale pale akaprofita akatia watoto yake, na wakati alitia watoto yake bakakuwa bagouverneur, na yeye ndio mwenyewe anabakia mtawala wa Yudea. Sasa huyu Herode wakati alisimamia pale Yerusalemu kama vile gouverneur, ile ile esprit ya baba yake ilikuwa ndani yake. Ni mtu mwenye alijua kuchangamuka, ni mtu mwenye alijua kutunza na kugarder maintérêts zake. Ni mtu mwenye akaonekana haiko mtu wa kusukumwa, haiko mtu wa kubebwa. Kanisa la Mungu, niko natoa maneno ya Mungu hapa kusudi upate neema.
Na iko mie, Biblia ikuandikwa kwa ajili yangu, lakini tuko tunasumulia maneno ya Mungu kusudi upate rehema. Kuko watu wengine benye banangoyaka kubebewa, kubebewa, kubebewa. Baba mzima iko sawa vile bébé wa miaka 70 na ngapi, uko sawa vile kabébé kakalenge kakuwa na mbiliwaka. Mama mzima na ile miaka unabakia tu vile uko ti ndi, unangoya ubebewe, ukuwe nasukumiwa. Dunia hailombe hivyo, kanisa la Mungu. Dunia hailombe hivyo.
Amen.
Mutu anajua kucréer mutu. Mutu anacréaka, mutu anajua kucréer mutu.
Amen.
Hautabaki unafunga mikono. Maisha ni kuchangamuka, na tunahesabiliwa bumutu kuile yenye tunafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habata kuhesabia kwa ile kitanda yenye unaanza mwanzo ya mwezi mpaka mwisho ya mwezi. Watu ya Mungu, kwa nini tuko baparesseux? Kwa nini hatutake kutumika? Kwa nini hatutake kuchangamuka? Dunia ni kuchangamuka. Wakati Julio wakati aliona kusema huyu Herode huku Yerusalemu kwenyeko, mwanaume anaweza kucréer, mwanaume anaweza kucréer, mwanaume anaweza kucréer, mwanaume anaweza kucréer. Julio akaona akasema, hapana, huyu anakuya sasa mtu wa ajabu. Akaongea na Roma. Wakati aliongea na Roma, Roma ikakuya ikamwaccorder, bakasema basi bamkamate Julio batoe baba yake, bamkamate Herode batoe nani Antipatere baba yake, yeye apate kuwa mfalme wa Yudea yote. Na usikilize, wakati balimtia kukuwa mfalme wa Yudea, kitu yenye alifanya pale, balianza kuona baba yake ni mtu mwenye anacréaka, bakakuya kuangalia huyu mtoto naye hali yenyewe anatumika, njo akawa mfalme wa kwanza wa Yudea. Kanisa la Mungu, huyu ambaye anaitwa Herode, kwa hali yake tu, kwa gisi vyenye alijikamata, na hiyo hiyo ikamfanya pale pale apate kukuwa mfalme. Bwana Yesu atusaidie. Biblia imeandikwa juu inipe akili. Biblia imeandikwa juu kupatia akili, ujue gisi ya kuishi mwa hii dunia ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Sasa sikiliza, wakati alipita kukuwa mfalme, hakuacha zile mila za baba yake, akaimarisha ile ufalme yake zaidi, akaipatia kuwa na nguvu ya ajabu. Kukatokea mtu mmoja wa kidini ambaye alikuwa anaitwa naye Aristobulus, njo alikuwa anasimamia madini yote ya Kiyahudi. Huyu Aristobulus naye alikuwa mtu, unaona, naye iko mtu wa madini na iko na batu nyuma yake, akatafuta kushindana na yeye. Mara moja Herode akamulapider, akamkata kichwa, akamuua, akamtupa. Sasa ikaletea na batu ya dini juu njo ilikuwa sa vile opposition moya ya dini, njo ilikuwa sa vile opposition mwenye ilitafuta kujiopposer mbele yake. Pale pale batu yote ya dini bakakuwa bakaanza kuogopa, hakuna tena mtu mwenye anaweza kusimama, hakuna tena mtu mwenye anaweza kuinua kichwa. Msikilize hii historia. Wakati ilikia kufikia, banamletea unabii kusema kwamba kuna mfalme mwingine mwenye atazaliwa. Kauliza mfalme aseme, "Kuna mfalme mwingine, mfalme anazaliwa sawa." Njo maana akakuya akakamataka mpanga kubutoto bote tokea miaka 2 mpaka kuzero, juu asikuwa na opposition hata moya, wala kusiwe mtu ambaye anaweza kumzoea. Wakati waliona nakamata watoto ya miaka 2 mpaka kuzero, anakata vichwa bila kuhurumia, bila kunani, boga ikiendelea kuingia mbatu, wakasema huyu haiko mtu wa kuchezewa, mpaka gisi alikuya kufikia kukufa mtoto yake. Sasa huyu mwenyewe nilikwambia Herode wa pili akapata kunani kusimama, na wakati aliposimama naye akatembelea mwa ile esprit ya baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa juzi Promesa alikuwa ananiuzia écran moya ya kabambi ya mzuri sana, Alikuwa anashaongea na mama yake. Nilimwambia kama ukitafuta mtoto muone mwa mama yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa nikaona vyangu anakuya konjo vile, wende uangalie, kuko surprise yako, kuko nani yako, wende uone. Nikaenda ona Jeclerc, akaniambia papa, kule kwenye mimi nilienda fanya pratique juu nilitumika, nilimeonyesha ile maneno yenyewe baba anatuambiaga kama tunapaswa kutumika, njoo nilitumika mpaka hivi, manake bananiambia nishapata kazi, nikimaliza tu masomo nilishakuwa na kazi, banasema gisi mimi natumika, mimi natumika mzuri. Kama mnaona kakaroda akazoe kuonekana, mtoto mwanamke anatumika, mtoto mdogo anatumika sana. Uangalie Isabel haonekane onekane kuibada, anatumika sana. Maisha yetu ni kazi, batu ya mtu, unapaswa kutumika, unapaswa kuwa mtu wa kucréer, haupashe kuwa malebela, tunapaswa kutumika tena kutumika sana. Usiwazie hii mwili wakati unaipatia repos, uko naiwekaka, uko naiwekaka, uko naiwekaka, itakushukuru? Haitakushukuru kanisa. Kama magonjwa itakuya, itakuya tu. Haiko se kutumika njo naleta magonjwa, haiko seme kuikala njo. Nakwambia ya kwamba mtu anapaswa kutumika, tunapaswa kuwa na maisha ya kuchangamuka. Bwana Yesu apate kutusaidia.
Amina.
Isabelle kuna kazi mbili. Mtoto mdogo ule kama miaka 23 anatumika usiku, anatumika mchana, anatumika, anatoka huko, anatoka. Njo maisha kanisa, njo maisha, njo dunia. Sasa hii kutoka kwa tulitoka, tunakuya tunalipiwa mandege za bure bana tufa, unaanza wazia tu maisha yote, dunia yote ni vya bure, vya bure, vya bure, vya bure, vya bure, vya bure. Ukule munyumba wanakulipia, ulale munyumba wanakulipia, nguo watoto wanakuuzia na nini na nini, njo unawazia haiko maisha watu ya Mungu. Halo,
Hello.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ninasema ni kwa faida yako, haiko kwa faida yangu.
Amen.
Unajua shetani anakuwa mjanja na shetani ni mwongo.
Ndiyo.
Hii niko nakwambia ni kwa faida ya maisha yako,
Amen.
ni kwa faida ya maisha yako.
Yeah.
Mtu unapaswa kutumika, jasho unapaswa kutoka, unachangamusha mwili, unachangamuka kudunia, na ile ndio inafanya mtu anapata kustawi. Huyu sasa mtoto yake naye wakati alisimama naye akaenda munjia za baba yake, nani atacheza, nani atagusa kwa ufalme? Ikafikia mwakati sasa yenye huyu Herode, sawa gisi nilitoka kukwambia, akaenda akakamata mke wa mkubwa yake, na kwa kadiri ya gisi nilikupatia historia, huyu Herodia alikuwaka pia mtoto wa mkubwa yabo, alikuwaka mtoto wa mkubwa yabo. Filipo akamuoa na baba yake ndio mwenyewe alifanyaka vile. Wakati baliona mtoto ni mtoto wa akili sana, bakaangalia mtoto ni mtoto wa mayele mingi sana. Herode mzee akaona akasema, hapana, nikimwowesha huyu mtoto kwa watu wengine nitakuwa ninapana utajiri, nitakuwa ninapana mali kwa watu wengine. Huyu mtoto kwa mtoto mwenyeko na mayele, huyu mtoto ni mtoto mwenyeko na akili. Sasa sitaki atoke ndani ya nyumba yangu. Akakamata Filipo akamwambia mwanamke huyu upate kuoa, bakaoa, bakaanza kuishi, na njo balipozala fie wabo moya ambaye anaitwa Salome. Baada ya ile juu ile roho ya ujanja ambayo ilikuwa ndani ya yule mama, ule mama akaona kwamba hapashe kubakia tu bibi ya mtu tu, inalomba apate kuwa malikia, na akafanya njama yake gisi alivyofanya, akamshawishi Herode. Herode akafanya divorce na bibi yake, Filipo naye akafanya divorce na yeye, huyu mama akakuwa malikia. Wakati ile jambo lilipotendeka katika Uyahudi yote, katika Uyahudi yote, na hili neno nisipate kuisahabu, Waroma kusudi wapate kumnyonya nani? Mfalme Herode. Unajua jinsi walikuwa nafanya, Balikuwa nafanya sawa, wanamwona tu, wanamwambia mfalme wa Yudea, mfalme wa Yudea, mfalme make makaneno kakumutapa juu aendelee kuwa mibaraka yabo, baendelee kumtumia gisi ba. Kuko maneno ingine mtu anaweza kukwambia, unaweza iko na kuinua, kumbe iko na mafaida yake yenye iko na kutafuta ndani. Kuna watu ni bajanja, balikuwa nafanya, banamwona anasema mfalme wa Yudea, mfalme wa Yudea, mfalme wake akumsalimia mfalme wa Yudea. Kunani? Kumbe Roma ni iko na intérêt yake, iko na faida yake, kusudi baendelee kuwafanya kuwa watumwa na baendelee kuwatumikia. Hapo walikuwa nawaza seme ni jina ya umaarufu. Ndio nakutana mfalme anainua. Kuna maneno ya batu ni bajanja kanisa, batu ni bajanja, batu ni bajanja. Kuna maneno nyana mtu anaweza kuwa nakwambia, unaweza kukwambia maneno juu ya kukusifu, juu ya kukutapa, anaweza kukwambia maneno ya gisi venyewe kuwake, naona ukia kusema "Eh, huyu mtu ni mtu mzuri, huyu mtu ni mtu wa hivi", kumbe iko na faida yake yenye iko natafuta kwako. Bwana Yesu atusaidie.
Atuhurumie kabisa Yesu.
Tuko pamoja kanisa la Bwana.
Amena.
Mi naanza malizia, sikiliza hili neno. Huyu mfalme Herode wakati alikamata bibi ya ndugu yake Filipo, Yudea yote, Yerusalemu yote, Galatia yote, kukakosekana mtu ambaye anaweza kusimama kwenda kumfuata mfalme. Nani mwenyewe anaweza kusimama aende amwambie mfalme ya kwamba hii kitendo umefanya ni kitendo kibaya? Batu yote ikakuwa ni boga boga boga, na ile roho njo yenye inaingia ndani yetu. Sasa tunafika hapa Bulaya, anatuambia no, Bulaya ni nchi ya sheria, hauwezi kumwambia mtu juu ya Yesu, hauwezi kusema Injili, hauwezi kuhubiri mtu. Ndio nakutana shia bote tunakuwa tu bumaregea bumaregea, hakuna mtu mwenye anaweza kusimama. Usimame uambie huko, tuko tunaanza kuogopana hata shie ba Afrika. Unaambia mwenzako aseme unikienda kumwambia ama nisimfuatefate je kimungu, aki nikimfuata nimuhubiri habari njema, huyu mtu anaweza kunishtaki, huyu mtu anaweza kunisema mubaya. Ndio nakutana na sie ba kanisa tunafungwa, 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 tunakosa mtu ambaye anaweza kusimama kuhubiri ukweli ambao ulio ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu atuhurumie.
Amena.
Kanisa nakuya kukuita leo kwa mwaliko mtakatifu, ingawa hapa Bulaya kwenye tunasimama tujue ni kudunia. Shie batu ya Mungu hatuwezi bakia na boga sababu ya masheria, tushindwe kuhubiri habari njema. Ndio maana unakutana batu yote leo, hakuna mtu mwenye anasimama kuhubiri habari njema. Unakutana batu tunaachilia batu yote, kila mtu anakuwa na uhuru jinsi vyenye anataka, tunashindwa. Na unasikia mtu ukienda kumhubiri anakuambia hapa haiko Afrika, hapa ni Bulaya, kila mtu iko na maisha yenye ko free. Lakini shie batu ya Mungu tunajua kama hatuna maisha yenye ko na uhuru, sababu tunafungwa katika ile kifungo cha upendo, naye ni Yesu Kristo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tunajua kama hatuna maisha ya libertinage, hatuna maisha ya uhuru, tuko na maisha ambayo maisha yetu ni kifungo na tunafungwa ni kwa neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Simama kanisa la Bwana, tunapaswa kuwaendea, tunapaswa kutangaza habari njema. Hatutabakia na maboga ndani ya roho zetu, tushindwe kuhubiri, tushindwe kusimama, tushindwe kuwaendea, tushindwe kuwaambia hii ni dhambi, hii ni makosa, hii yenye uko nafanya, hukumu ya Mungu iko juu yako. Banatuambia kama hapa hauwezi kuhubiri juu ya hukumu ya Mungu, usitiamo batu mastress, usitiamo batu maboga. Na unakutana kanisa, mtu mwenye kanisa, sisi tutasimama kuhubiri kweli ya Injili. Halo,
Halo.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Tutasimama na hii ninakwambia, tuko na evaluation mwezi wa 11, ikiwa Mungu ataruhusu 2026 tutahubiri injili zaidi ya gisi tunajua kuhubiri. Inalomba tukuwa na mastrategie yenye tutenda nao mu 2026. Inalomba tumultiplie effort yetu. Kama uko wa kuregea bakia, hatutakokotana na mtu mwenye asimame. Hapana. Leo tunatembea na watu sa vile baantipatere, batu benye banajua kucréer, batu biko tayari kusimama. Haiko jeshi anaingia kukijeshi, banasema huyu ndio jemadari mkubwa, na sasa banasema huyu ndio jemadari, mpaka wanampatia mji, wanasema wewe utawala Yudea yote kwa tala zenye banamuona. Njo batu wenye tutatembea nao mu 2026. Kama hautasimama kanisa, wewe bakia tu, lakini sisi tuko tunajifunza, na Desemba ni mwezi yetu ya maombi. Tuko tunaingia maombi kumwambia Mungu tupatie nguvu, sababu kama hauko naingia, nataka kukwambia maombi ya mwezi wa 12 tuko tu na hitaji moja ama niseme mbili, kuombea kazi ya Mungu na kujiombea na kuombea watoto yetu. Iko mwezi ya kuombea watoto yetu na kujiombea sisi wenyewe na kuliombea kazi ya Mungu kwa mwaka wa 2026. Hatutaingia madetails zingine, hapana. Tuko tu na ile tena, tunajifocus kujiombea, kuombea watoto wetu na kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine watakatifu, Mungu awape ufunuo ya kuombea manchi, ya kuombea wagonjwa, ya kuombea watasa, ya kuombea wenye mashida mbalimbali. Lakini sisi mwezi wa 12, anza kuangalia mahitaji uko nayo, shida zenye uko nayo, magumu yenye uko nayo, na kile kenye unayohitaji katika Mungu. Mungu atatembea pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Lazima tusimame kanisa, lazima tusimame. Hatuko wadogo, hatuko wadogo watu ya Mungu, hatuko wadogo, na shetani hawezi kutudanganya wala shetani hawezi kutushawishi kwa mambo na jambo lolote. Shetani hawezi kutushawishi atutie amo boga. Oh, ukihubiri mtu unamletea mastress, polisi itakuya kukamata, polisi itakuya kukufunga. Usiseme neno la Mungu, wewe ubakie tu vile na kadhalika, usimhubiri mtu na nini na nini. Njo nakutana hatuna mzigo yoyote ya kazi ya Mungu. Unaweza kutanana na ndugu yako, unashindwa kumuhubiri habari njema inayoleta wokovu kwa watu wote, unasema nisimwambie. Unaweza kukutana ndugu yako anaingia maerere, ndugu yako anaingia makosa, ndugu yako anaingia mzambi, lakini sababu ya masheria na mambo mengine unashindwa kumwendea, unashindwa kumwambia, uko naogopa, uko naogopa. Tutaogopa mpaka lini? Tutaogopa mpaka wakati gani? Mungu ametupatia madhabahu matakatifu ya Bonde la Baraka. Kanisa ni lazima na sharti tuhubiri habari njema inayoleta wokovu kwa watu wote. Tuandikishe na shie mtu katika kile kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yohane anaangalia, anaona hakuna mtu mwenye anasimama. Masolo yote batu biko wanasemea ni makwapa tu, hakuna mtu anaweza kuinua kichwa. Nani atamfata mfalme Herodi? Haende kumwambia hiki kitendo kenye unafanya, unafanya dhambi. Hiki kitendo kenye unafanya, unafanya makosa. Hawezi akaambiliwe, hawezi. Nani atasimama? Nani atasimama? Mwambie, nani atasimama kwa hii kizazi ya siku ya leo? Ndio maana unakutana makanisa, hatujue tena kama ni makanisa huko, unakutana matendo na vitendo vyenye viko vinafanyika. Kuko pastero mwa pale Kinshasa, mama anakuya mwambia baba, nichukulie, nichukulie uniombee Mungu baba, niko na kakiwanja niko nataka kutuuzia pale, njoo vile tuombee Mungu. Mbo pasteri anasema sawa mama, ndaomba. Kisha mama anakuya anamwambia baba, tuombee Mungu tena, tushapata mwenye atakuya uza, bataleta franga leo. Pasteri anasema sawa. Wakati alisikia tu franga inaingia, anauliza mama, bali leta zile franga huku mama, leta ile franga kuko amo ma esprit ya mashetani yenye taraua, leta zile franga mama, nipate kwanza kuziombea. Wakati ya mama watu wanakuya, analeta zile franga anazitia mikono ya pastere, na ndio vile 7000 dolari. Pastere, kanisa liisha, wito liisha, mtu alikamata franga za watu na ndio kukimbia huyu.
Ya siku za mwisho.
Kanisa na bale njo bapastere benye banaaminiwa, banaaminika, baescrocs, bamenteurs, batu benye banekalia busiku sawa vile mchana kudanganya batu, njo unakutana se batu lakini tutahubiri injili ya kweli.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Tumesha jilipua muhanga, hatuna tena vya kuogopa kanisa, hatuna tena vya kujali. Kama hutajitia kumstari ile yenyewe wanasemaka oya lembi habima, oya lembi habima, tutasimama kama gisi Yohana alisimama Muyudea yote mzima, mukakosekana mutu Papa Bigirimana, mukakosekana mutu kaka yangu Bienve mtumishi wa Mungu, kukakosekana mutu mama yangu Lema, mama yangu Ubene, kukakosekana mutu mama Julita, pakakosekana mutu mwenye atasimama kumwendea. Nani ataenda? Nani ataenda upate majido bakukate mara moja, upate kukufa, upoteze historia ya maisha? Nani ataenda? Batu yote ni boga, hakuna.
Tuhurumie Baba, Mungu atuhurumie.
Kanisa ni lazima tusimame, tuhubiri habari njema.
Amena.
Tulifurahia kusikia habari kama mama kiongozi alimhubiri mtu moya na alituvisite jana maombi, kama ni 2 minutes inatosha, aingie inatosha, asipoingia inatosha. Ile nye tujika tufungule bino tutangazie, ile ni ushuhuda. Ndio niko nasema usiregrete kwa mtu yeyote mwenye anarudia nyuma kubonde la baraka, na kama unaona amerudia nyuma, mwache kabisa, kuwe huru sana sana sana. Ile ni ushuhuda, ni sisi ni lazima tufanye jambo yenye takuwa ushuhuda mbele za Mungu. Ni ushuhuda tuko tunafanya. Mtu hatasema amekosa fasi ya kuabudu. Mtu hatasema alisema nilikosaka nafasi ya kumtolea Mungu, nilikosaka mtu wa kunionya, mtu wa kuniambia. Ile inatosha. Wakati tunamhubiri mtu akikuya kwa Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Asipokuya kwa Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Lakini wajibu yetu tuwaendee na tuwaambie na tuwaoneshe mlango wa kanisa. Inatosha, watu ya Mungu. Nikwambie neno nimalizie. Biblia inasema hakuna mtu katika kitabu ya Yohane 1:46 ile inasema hakuna mtu ambaye anayekuja kwa Baba na kuitwa na Mungu. Hakuna mtu mwenye anakuyaka kwa Yesu na kuitwa na yeye. Ndio maana mimi napaswa kukwambia kanisa, tusimame kama gisi Yohana alivyosimama, ijapokuwa alijua mfalme Herode, nikienda kumwambia makosa yake sitarudia, lakini akasema mie niko mtumishi wa Mungu, ni lazima na sharti nimwendeye, asikuye kufa na hajue kama alifanya makosa, dhambi yake iwe tu juu ya kichwa chake. Kama mie maisha yangu itaisha, hakuna shida, lakini bora nihubiri habari njema inayoleta wokovu kwa watu wote, inatosha. Simama ndugu yangu, tusimame, tusiwe na kitu chochote cha kututisha wala cha kutuogopesha.
Amena.
Dhambi ama damu ya watu isitajwe juu ya vichwa vyetu. Tuhubiri watu, tuambie watu njia ya kweli, tuwaoneshe watu ya kwamba Yesu Kristo ndiye njia na kweli na uzima wa milele.
Amena.
Yule mwenye anakubali tunampata ndugu yetu, na yule mwenye anakatala binamuona kanisa la Bwana. Lakini sisi tusimame kama vile kanisa, tushindwe kuhubiri juu ya nini? Tushindwe kutangazia watu juu ya nini? Tushindwe kusimama juu ya nini? Sababu gani tushindwe kusimama kutangaza injili ya Yesu Kristo, kuambia watu?
Sana tuashirie kabisa, tuende mbele, tusonge mbele kabisa.
Ni lazima tusimame, watu ya Mungu, tuhubiri injili ya Yesu Kristo. Yohana akasema haitanitosha na mie kusikia ya kwamba na mie nimebakia mnyumba bila jifungia mnyumba, haitatosha na haitaonesha usujaa, haitaonesha kama neno la Mungu linaishi ndani ya maisha yangu.
Nitamuendea Herode. Na sisi tuseme tutawaendea wa Herode, kama ni kukata kichwa wakate, lakini habari njema wao wanaisikia. Haleluya!
Amina.
Hatutabakia tunafunga mikono watu ya Mungu, na watu biko wanapotea. Nakwambia mwenye tulishahubiri, tumemaliza, tumemaliza, hatuna deni yake. Kama mtu atapotea, bora ufike mwambie hii kitendo ni mbaya, hii ni dhambi, hii Mungu haikubalie. Yeye peke aseme binakuona vile, lakini mie nitafanya vile venye viko kuro yangu. Achana, mwache, ako huru kabisa, ako huru sawa vile lake, afanye kenye anataka, aingie. Bwana Yesu asifiwe. Asipoingia, Bwana Yesu asifiwe. Atoe, Bwana Yesu asifiwe. Asipotoa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tuko hapa kwa kuhubiri kama jinsi tena leo mimi narudilia kwa kumalizia. Kanisa utasemaka kuko madhabahu hapa, tunalomba sadaka yako, tunalomba cha kumi, tunalomba sadaka za michango, tunalomba, tunalomba. Na mwaka kesho tuelewe mama kiongozi atadeside nini, kama ni kwenda Norvege, kama ni kwenda Jokkmokk, tutaenda na hatutaenda, tunatembea wala hatutaruka mabawa sa vile mandege. Tutakuwa na besoin ya makuta, na wengine wote tuanze kuwa tunafanya kakese. Kama mama kiongozi anatutangazia kule ndiko tutaenda, kama anasikilizana na watu ya Norvege, kama atasikilizana na watu ya Jokkmokk, kule ndio kwenye tutatumika tena na zaidi ya kutumika. Kanisa linahitaji pesa, tuko na projet ambayo tuko nayo, ingawa mavita ya kwetu, lakini vita itaisha. Tunakuwa na nafasi, tunalomba tujenge masomo. Sasa kanisa la Mungu, hatutajenga masomo na mawe, na mawe wenyewe wanaiuzaka. Hatutajenga masomo na kinwa, tunapaswa kujenga masomo, tena masomo mzuri. Gisi batoto yako biko nasoma mzuri, njo batoto ya bule buyatima, batoto ya bule bwajane. Pesa hatuko tunakula pa kanisa la Mungu, tunajisakrifia, tunafanya sacrifice, tunatosha pesa, tunazitia pesa zetu zisaidie mayatima na wajane. Batu ya Mungu, kanisa la Mungu, na kuhakikishia katika jina la Yesu Kristo, ni lazima tufanye tendo la kusaidia watu. Lakini sasa sadaka upende kutoa, cha kumi upende kutoa, tutasimama namuna gani? Utapenda bonde la baraka liendelee namuna gani? Watu wa Mungu, lisikie neno la Mungu ili Kristo Yesu aponye roho, nafsi na mwili yako katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Amina.
Tusibakie sawa vile batu wa kusukuma, tukua sawa vile ba Antipater, batu wa kujisukuma, batu wa kujituma. Tukua sawa vile ba Herode, batu benye banakrea bangoe kusukuma, bangoe kubebwa mpaka banashangaza dunia. Kanisa la Mungu, hatutabakiaka kutegemea bazungu juu bakitupatia pesa sawa, basipotupatia tutajenga kwa nguvu zetu, bali tuiba muda ya siku mingi. Hii mabaraka yote viko nayo, unakutana tuko na problema, tunaenda kuanguka kumiguu ya mtusaidie, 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 mtusaidie. Ndio mabaraka zenye viko nayo. Sasa nakupatia roho yako na furaha. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Kwa nini sie peke hatuwezi kujibariki? Juu ya nini si peke hatuwezi kujibariki?
Amen, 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 amen. Mungu atubariki.
Namaliza. Wakati nimetumwa kuwa misioneri pale Uganda, hii ni kweli katika damu ya Yesu Kristo. Kanisa wanasema watafanya mchango, wanaanza fanya mamchango yao na kadhalika. Mimi nakuya kuangalia makuta, banaanza niambia mbona mungoe tena, tulishatangaza tunaenda. Oh, hatuyapata makuta mungoe. Mimi nakuya kuangalia kama nitaenda Uganda nikuhubiri habari njema. Aba wenyewe batatoa hizi franga, batapenda Mungu apate kuwabariki. Kanisa tunaweza fika hapa Bulaya, ni neema ya Mungu na kuona ile yenyewe tumefanya katika Mungu. Nikaambia huyu mama, namwambia tuko na pesa visa tu ile wakati tulienda Uganda, wakati mbaya visa ilikuwa $100. Kiana mwenye nilikuwa naye na batoto tukalipa ticket na visa bikakamata $1200. Apare kukamata, tulijikamatia nyumba ya pesa za mfuko yetu wenyewe, tukaacha makuta ya kanisa. Mama Ele wenjo mwenyewe uko nasikia mbio mbio wewe, Tukaacha makuta ya kanisa, tukabeba makuta yetu mama Eme, tukaenda nayo, tukaenda tukalipa matike, tukafanya nini? Kanisa inatoa ile makuta juu babarikiwe. Sasa na sisi tukitoa tuwezi jibariki wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hatukujali makuta ya kanisa. Kama tunaweza kuwa Bulaya, hatukukuya kwa sababu tuko barefugee Uganda. Hapana, kanisa niko na watangazia ile kila siku. Neema ya Mungu ilikuwa inatulokota tu, inatusaidia, tunakuwa Bulaya pamoja na wewe. Ni neema ya Mungu. Mungu anaangaliaka ile yenye tunafanya katika yeye. Simama mtu wa Mungu, usibakie Mkristo wa kusukumwa, usibakie Mkristo wa kubebwa. Mkristo anakreaka, Mkristo anajua kujiimarisha, Mkristo anajiimarishaka mwenyewe. Mungu abariki machache katika jina la Yesu Bwana Mungu aliye hai. Amena.
Amen. Na Mungu akubariki baba pastor.
Haleluya.
Tunaandika shanga kutoka Norvège ya.